Wakaazi wa kaunti ya Nandi wamejitokeza na kufanya mgomo ili kulalamikia kukosa maendeleo kwenye kaunti hiyo. Vijana hao walidai ulaghai na kufujwa kwa pesa za kaunti hiyo kupitia shule bandia. Vijana hao wamempa Gavana Sang siku 7 ya kueleza jinsi alivyotumia pesa za kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Emmanuel Barasa anaarifu.
Wakazi wa mji wa Kapsabet, kaunti ya Nandi, waliandamana kuonyesha kutoridhika kwao na serikali ya kaunti hiyo. Vijana hao walidai kuwa kwa muda wa miaka 7 hakujakuwa na maendeleo katika kaunti ya Nandi. Vijana hao walimtaka gavana wa kaunti hiyo Stephen Sang kueleza jinsi pesa zilizotengwa na serikali kuu zilivyotumika. Vijana hao walidai kuwa pesa za kaunti hiyo zinafujwa kutumia jina za shule bandia.
Nandi County 7 years down the lane hakuna project tumemaliza. Tunaongea about 300 ECD schools ambazo hazi exist. Ukijaribu kwenda kuverify kwa ground hakuna, lakini ziko kwa karatasi. Tunaongea about sijui which project ambayo ukienda kuangalia haiko, but ziko kwa karatasi. Every year bado amebajetia kitu moja na nyingine.
Gavana wa kaunti hiyo alipewa makataa ya siku 7 kutoa maelezo ya jinsi pesa hizo zilivyotumika au waendelee na mgomo hadi siku atakapong'atuka mamlakani.
Nandi County hakuna hata lami moja yenye gavana amefanya miaka 10. So kwamba gavana aende nyumbani kama hajui kufanya kazi. Kuanzia tarehe 10 hiyo, siku 10 yenye tumempatia, kama hata saba, siku 7 kama hatafanya kazi, tuone venye tutafanya. Tutaanzia tarehe 10 kwenda maandamano kila siku.
Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Barasa.